Lakini waombe matumizi ya hizi pikipiki yakawe matumizi sahihi, yaende yakasaidia uchumi wa nchi. Tujiepushe na kuzitumia kwenye magendo. Tunapotumia kwenye magendo, maana yake nini? Hizi fedha Mheshimiwa Rais anazokusanya atashindwa kuzipata kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa hiyo sisi tuwe sehemu ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kukusanya mapato kupitia pikipiki ambazo tumezipata, si ndio? Lakini zisiende kutumika kwenye uhalifu. Kesho nikaambiwa zimekamatwa TRA, zimekamatwa polisi, mtakuwa mnajirudisha nyuma. Mkafanye kazi ambazo ni halali, sio? Nimeeleka vizuri? Zisihusike kwenye uhalifu wowote. Mzisimamie viongozi ambao mnaongoza hivi vikundi, zikafanye kazi halali ili mkue zaidi, kwa sababu ikikamatwa pikipiki moja au mbili imewarudisha nyuma kimapato, sababu itakuwa ilikuwa inajihusisha kwenye ujambazi, inajihusisha kwenye magendo, inajihusisha kwenye tuhuma mbalimbali. Tusingependa kuona zinafanyika hivi. Nimesisitiza swala la bima hapa, mzingatie bima pia ili ziwe salama. Hata ikitokea imepata changamoto, basi bima inaweza kutatua ile changamoto ambayo imetokea. Sio, nimeeleka vizuri? Haya yote ni kwa ajili ya kuendelea kukuweka wewe uwe salama, kuweka mradi wetu uendelee kuwa salama na mradi endelevu. Sio, naweka vizuri? Lakini tusingependa tusikie migogoro kwenye vikundi vyenu. Mpaka sasa naambia kuko shwari na viongozi wanasimamia vizuri, nimefurahi sana. Kwa na nini mtoe ushirikiano? Wale ambao mna nafasi kwenye fedha na kwenye mambo kama haya, uaminifu. Uaminifu kitu cha msingi sana. Takwimu zenu na taarifa zenu zote ziingie kwenye kumbukumbu vizuri, ili kesho na kesho kutwa viwe ni vikundi ambavyo ni vikubwa, vinachangia kwenye uchumi wa halmashauri zetu, vinachangia kwenye uchumi wa familia zetu, lakini pia kwenye pato la taifa.
Majina naitwa Musa Jacobo Mkiranda, meneja wa Mwongozo SACCOS Sirari. Chama cha Ushirika wa Akiba na Mikopo Mwongozo SACCOS Sirari. Taarifa fupi ya chama na vikundi vya vijana Mwongozo na wanawake Ongoza. Kupitia chama hiki tuliunda vikundi viwili ambavyo ni vikundi vya vijana Ongoza na kikundi cha wanawake Ongoza. Vikundi hivi vimeendelea kulelewa na kujengewa uwezo ili viweze kujitegemea, na ndiyo maana leo tuko hapa kwa mafanikio makubwa ambao SACCOS imesimamia vikundi hivi na leo vinapiga hatua ya kuweza kujisimamia kwa hatua hii tulionayo. Kupitia vikundi hivi viliomba mkopo wa halmashauri, vikundi viwili ambavyo vimepewa jumla ya shilingi milioni 20. Kila kikundi kimepewa milioni 10 10. Vikundi hivi vimenunua pikipiki 10 zenye thamani ya shilingi milioni 28, ambapo milioni 8 zimeongezewa na vikundi hivi kwa kile tunachoita kimepata uwezesho kutoka SACCOS. Tumepata bodaboda 10 ambazo leo utazikabidhi kwa uwezo wako, na Mungu akikujalia ukubali kutukabidhi pikipiki hizi ili vijana wetu na mama zetu waweze kuingia kufanya kazi kwa mafanikio ambayo tunayo. Nini mafanikio makubwa tunayoyategemea baada ya kuwa tumeanzisha hizi pikipiki? Mradi huu utakuwa namna gani? Bodaboda moja tunategemea itatuingizia shilingi 300,000 kwa kila mwezi, ambapo kila siku tutakusanya shilingi 10,000 10,000. Kwa bodaboda 10 tutakusanya shilingi milioni 3 kwa mwezi. Kwa pesa halmashauri tutailipa kwa muda mwafaka. Na kwa sababu vijana wengi huchukua mkopo wa nje wa pikipiki hukimbia miezi 15 mpaka miezi 14, sisi tumepunguza ni miezi 11 tunatoa kwa vijana wetu, ambao ni sehemu ya kipekee sana. Ili tuweze kufanikisha nini kitakachopatikana kama faida baada ya kuwa mwanachama amemaliza mkopo wake. Faida tunategemea pikipiki moja itatuingizia milioni 3,300,000 kwa mwaka mzima. Tukitoa pesa tuliyoinunulia milioni 2,800,000, tunapata faida ya shilingi 500,000 ambao na wanachama wengine watafaidika nayo. Si baada ya mkopo wa halmashauri tunabaki hata namna ya kuwezesha wale wengine ambao hawajapata wakose namna ya kubahatisha. Kwa baada ya hapo tuna kitu ambacho tutakuwa tumekiweka. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru sana kwa hayo mafupi ambayo nimeweza kuyasema. Taarifa hii imeandaliwa na chama chetu na imesomwa kwako na meneja wa chama cha ushirika wa akiba na mikopo Mwongozo SACCOS Bwana Musa Jacobo Mkiranda.
Kuona mkuu wa wilaya ametembea Mwongozo. Kwa hiyo karibu sana. Kwa majina naitwa Nyamaisa Meng'anya Ganja. Mimi ndiye mwenyekiti wa Mwongozo. Mimi ndiye mlezi wa hivi vikundi ambavyo sasa hivi tunavyo. Mwongozo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwongozo ni jina kubwa na leo umeshuhudia mwenyewe. Mkuu wa wilaya, kitu ambacho nitakuomba kwa salamu sisi ya mwongozo mitano tena kwa mama. Kwa wilaya, kwa kweli viongozi wetu wa kata, afisa maendeleo ni watu ambao tuko nao bega kwa bega, ni ambao hata wenyewe wametushika mkono kwa kuongoza jinsi ya kupata hii mikopo. Vikundi vingi waga vinashindwa kuendelea kwa sababu ya mwongozo, lakini viongozi wetu mkuu wako mbele kabisa na wako sawa sawa kabisa, usije kuhamisha tena mkuu wa wilaya. Wazidi kukaa hapa hapa ili wazidi kusaidia wana Sirari. Kwa wilaya ni kweli kabisa hii mikopo waga inasumbua watu wengi, lakini mimi mbele, mimi nikiwa kiongozi wao mwezi wao, sitaangusha serikali yako wala sitatia aibu mbele ya viongozi wetu wa kata.
Jina naitwa George Komba, ni afisa maendeleo ya vijana, lakini pia ni mratibu wa mikopo ya 10% ya mapato ya ndani. Nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tarime. Kwenye shughuli hii yetu ya leo, ninyi kama vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwenye kata ya Sirari, kwenye robo hii tumetoa, halmashauri yetu imetoa zaidi ya milioni 889,500 kwa vikundi 98 kwa halmashauri nzima. Lakini kwa kata ya Sirari tumeweza kunufaika milioni 56 kwa vikundi 7. Lakini mikopo hii tunasema tunatoa bila riba. Ukikopeshwa milioni 10 unarejesha milioni 10 kama ilivyo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo serikali ina dhamira ya dhati kabisa kuwasaidia wananchi kuhakikisha kwamba tunabadilisha hali zetu za maisha, kwa sababu mikopo hii ukienda benki wanakopesha kwa riba ya 17%, wengine 30%. Lakini serikali tangu mwaka 2018 ilifuta riba, tunatoa bila riba. Kwa hiyo kile ambacho unakikopeshwa ndicho unachorejesha, na ni mikopo ambayo tunakopeshwa kuanzia kwa kiwango cha kuanzia milioni 1 mpaka milioni 150 kulingana na mradi wako. Ukiwa na mradi wenye tija unapewa mpaka milioni 150. Kwa hiyo niwaombe sisi ambao tumeweza kunufaika awamu hii, hebu tukawe mabalozi kwa wengine, tuende tukafanye shughuli zetu za kiuchumi na turejeshe kwa wakati. Tujitahidi tufanye shughuli zetu na turejeshe kwa wakati, kwa sababu mkirejesha kwa wakati, wale wengine ambao hawakunufaika watawezeshwa kupitia hayo marejesho.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu kata ya Sirari. Hii ni sehemu ya vikundi tu vilivyopata huduma ya mikopo kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime. Lakini kwenye vikundi hivi vitatu vya hapa vimepokea jumla ya shilingi milioni 30. Lakini kwenye robo hii tu kata yetu imepokea milioni 56. Kwa sehemu kubwa ya fedha mmezipata nyie mlioko hapa. Kwa namna hiyo tunamshukuru Mungu kwa huduma hii. Lakini nia kubwa ya serikali kufanya hivi ni kuhakikisha uchumi wa kaya na familia unaimarika. Sasa tuzitumie hizi rasilimali tulizozipata, japo ni kidogo, lakini tuhakikishe tunajibu hoja za msingi kwenye kaya na familia. Baada ya kusema hayo machache, nimkaribishe mwakilishi wa
Mi kwa jina naitwa Abeli Moses, nafikiri wengi wenu hapa tunafahamiana. Mimi ni afisa ushirika wa halmashauri ya wilaya ya Tarime. Kwanza nishukuru kwa chama changu cha ushirika cha Mwongozo kuwa chama cha kwanza kunufaika na mkopo wa halmashauri kupitia 10%. Nafikiri ni kwa jitihada nzuri tunaojituma. Nadhani inakuwa ni chachu kwa vile tulisema ni vyema tukaajiri mameneja ambao at least wana elimu kuanzia form 4. Vyama vingi vimekuwa ni vigumu kuajiri manager kwa sababu kusingizia kwamba wengi wanaibia fedha. Lakini unajua mtu ambaye ni mtaalamu mwenye elimu inakuwa ni rahisi sana hata kuweza kumfuatilia pale ambapo atakuwa amefanya makosa, maana kila kitu huwa kinarekodiwa.
Nafikiri kwa mfano huo tunaona manager kwa jinsi alivyofanya. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuweza kumpongeza. Mimi baada ya kusema niseme mengi, kwanza niwaombe sasa muwe chachu sasa katika vyama vya ushirika kuweza kurejesha huo mkopo wa 10% wa halmashauri. Nadhani hii mikopo haina riba. Kwa hiyo tumekuwa kwanza kunufaika. Ningependa muwe mfano ili vyama vingine navyo viweze kujifunza, viweze kufanya vizuri. Nafikiri huu mradi mwanzoni kipindi unaanzishwa ilikuwa ni kwamba kupitia SACCOS. Vyama vya ushirika vilikuwa kwamba viundwe kwanza, alafu vile vikundi viweze kupitia SACCOS vipate mkopo. Lakini